Bwana, kwa majina naitwa Yahya Suleiman Mohamed almaarufu Madevu wa Yanga, shabiki wa Yanga, shabiki lialia wa mpira. Bwana, usajili wetu wa msimu huu ni usajili ambao wachezaji ukiwaangalia majina, wana majina mazuri, pia walipotoka wamefanya vizuri. Ngoja tuone ligi inaanza muda si mrefu, tutaangalia mbichi na mbivu. Lakini kama mimi mwana Yanga ukiniuliza, na matumaini makubwa sana na usajili waliofanya viongozi wetu, na bado tumeambiwa tunywe mtori, nyama ziko chini, bado kuna mashine nyingine zitashuka. Unaona bwana, ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nina imani, kwa sababu mwaka jana viongozi walijua kabisa kwenye usajili kuna sehemu waliteleza. Msimu huu na imani hawawezi kurudia yale makosa. Kwa hiyo ndugu yangu mwandishi wa habari, nakwambia msimu huu unaotaka kuanza mwezi wa 8, huenda tukashuhudia mambo makubwa sana kutokana na usajili viongozi wanaofanya. Kwanza wanaangalia wachezaji ambao umri ni mdogo na wanachanganya, kuna wenye umri mkubwa kidogo na umri mdogo, ili kikosi kiwe kizuri zaidi. Ndugu yangu,
Tumemuona Dickson Job amerudi mazoezini, Clement Mzize.
Bwana, kwanza ni furaha kwa sisi wananchi na mashabiki wa mpira kwamba top defender wetu anarudi, top striker wa Tanzania Clement Francis Mzize almaarufu Walidi naye anarejea. Ni furaha sana, lakini tunasikitika sana Pedro Pacome Zouzoua wa kuumia wakati huu, lakini kwa wale wachezaji walioongezeka ndio tungempata ule mwamba. Halo, watu wangetafutana sana msimu huu ndugu. Uongozi umetuhakikishia bado kuna vyuma viwili viko njiani. Tumeambiwa wananchi tusubirie. Ujue msemaji wetu Ali Shabani Kamwe alisema tunamuomba Injinia Hersi Saidi arudi kwenye usajili, kwa sababu mwaka jana kidogo makocha ambao waliopita pale Yanga walihusika asilimia karibia 60 mpaka 70 ya usajili. Kocha anampendekeza mchezaji, analetwa, anashindwa kudeliver kwenye kikosi, tukawa tumepata hiyo hasara. Kwa hiyo tulienda na kikosi kile kile ambacho kimetumika karibia misimu 4 mpaka 5. Kwa hiyo wachezaji wengi walipata ile fatiki, ndio maana ukuta majeraha ilikuwa yanaongezeka kutokana na wachezaji wengi walifanya nini? Walichoka. Lakini msimu huu tunamuona kabisa kiongozi wetu kaingia front, kaingia sokoni, anatafuta majembe, na bahati nzuri majembe yameanza kushuka. Mimi natamani hawa vijana wa Tanzania wakina Sugar Boy, umenipata bwana, walioletwa waonyeshe vipaji vyao. Mimi na imani mwalimu ni mpya, atawapa nafasi, wakionyesha, na imani tutafanya vizuri sana msimu ujao.
Tumemwona Dennis Nkane amerudi kwenye kikosi.
Wana Kidi karudi nyumbani.
Wanda Kid.
Ujue siku zote ndugu yangu naambiwa panapoenda upepo ndio utakiwa uende. Kijana yule anataka mafanikio. Tulimtoa kwa mkopo, nenda ka test mitambo, lakini karudi ni nyumbani. Sisi wananchi, mashabiki wa mpira, mashabiki wa Yanga tunampokea, ni kijana wetu, kwa sababu leo mimi siwezi kuwadharau wachezaji ambao ni wazawa, wakina Faridi Musa, wakina Shwaboy, kwa sababu ndio walitoa timu chini wakaipandisha hizi level tunazoiona sasa hivi Yanga. Wewe ukiangalia kina Shwaboy kazi waliofanya sio ndogo, kina Faridi Musa, wakina Dennis Nkana, wakina Kibwana Shomari, wakina Dickson Job, wakina Kapteni Nondo Mwamnyeto wamefanya kazi kubwa sana, kina Ibrahim Bacca. Kwa hiyo hatuwezi tukawadharau wazawa, na nina imani ujio urejeo wa Dickson Job na Clement Francis Mzize kwa mazoezi yale wanayoyafanya, maana nilikuwa naingia kwenye peji ya klabu yangu ya Young Africans, naona lile tizi inayopigwa pale Town, nakwambiaje, hii ya msimu huu inawekwa weka mbali na watoto, yaani ukiingia ovyo ni 5 6 bila matatizo. Na tunashukuru sana Rais Wallace Karia kusema atafunga skrini ya kumsaidia mwamuzi. Mimi naliunga mkono kwa sababu kuna timu hapa wanaweza kafika dakika ya 80 90 hajapata goli, mtu akajidondosha, penalti ya magumashi, pointi 3. Msimu huu unaanza, tuna imani asilimia kubwa hayo matatizo hayatorudi tena. Kwa hiyo waamuzi wawe makini. Alafu mimi nashangaa kitu kimoja, waamuzi wetu wa kibongo hatujui kama ni sheria hawazijui au wana mahaba au hawajui kutafsiri zile kanuni na sheria za mpira, kwa sababu unakuta wanaharibu sana. Mfano msimu huu waamuzi wameingia kwenye sakata la kuharibu mechi sana. Ligi ni nzuri, lakini inakuja kuharibiwa na watu kama 20 au 30 ambao ni waamuzi. Wajitathmini, wajiangalie, kwa sababu hizi mechi sasa hivi zinavyoenda watu wanaziangalia. Leo Yanga wanachukua mchezaji kutoka Mali mwenye asili ya Ufaransa, mtu atakuangaliwa kwao anafanya kitu gani.
Leo mwamuzi unakuja unafanya madudu. Kwa hiyo kitu kama hicho wakiangalie, na nina imani wakufunzi wanaona, wao waamuzi waangalie waamuzi wanakosea wapi, wanaharibu mpira. Kwa sababu mpira sasa hivi unapiga hatua, lakini anakuja mtu mpira anarudisha nyuma. Hicho kitu kama watakifanyia kazi vizuri wakufunzi na kabineti ya TFF pamoja na bodi ya ligi, tutaona ligi nzuri sana ya msimu ujao. Mimi kinachonisikitisha kwa upande wa watani zangu ni kitu kimoja tu. Wao wakiona bridge wanajua ni Pacome. Bridge nyingine sio Pacome, nyingine matatizo. Umenipata? Sawa, kwa sababu ligi inaanza na bahati nzuri tushaanza kumuona juzi, ye mita 2 kapiga juu. Shehe, ili striker la Yanga lililoshuka anataka nafasi mbili goli mbili. Wewe umeleta mtu yeye na mita 1 na goli anapiga juu. Sasa wewe striker gani? Mimi nina imani waache wajidanganye, waache waone ile timu iliyomaliza msimu ni nzuri, lakini nawahakikishia watani wasijidanganye, kwa sababu mwaka jana wao uzuri tuliwapa sisi wana Yanga baada ya usajili wetu mkubwa wa dirisha kubwa kufeli, tukawa sasa timu inatumia wachezaji wale wale ndio wakajiona wao wana timu. Lakini nina imani kwa usajili unaoongezwa msimu huu, alo, kuna mtu atagombea nafasi ya 4 hapo. Sio ubingwa, nafasi ya 4, kwa sababu ligi ikifika mpaka mzunguko wa 25 20 ligi imeisha.
Bwana.
Bingwa kashajua. Mimi nakwambia kwa hivi vyuma vinavyoshuka utakuja kuniambia shaka sio kina Bakari Msimu.
Sio poa. Azam wanashia wa Kongo tu.
Azam Sports Club au Football Club ni timu nzuri, lakini sijajua shida yao ni nini. Unajua Azam kila mwaka
Wamesajili vizuri kinoma.
wanasajili wachezaji wazuri.
Wa Kongo tu wameshuka.
Sasa hatujui shida iko kwenye management yao au wachezaji wenyewe wameridhika, kwa sababu mfano pale Azam mimi siku zote nabaki hivyo hivyo. Ukimtoa Faisal ambao unamuona kabisa kuna kitu anakitafuta, wachezaji wengi wa Azam wanaridhika. Wao mechi zao ni mbili. Walikutana na Simba, walikutana na Yanga. Ndio unaona Azam wanacheza mpira, Azam wanapambana. Lakini akienda kwenye hizi timu za mido na hizi timu za kati za chini huko, Azam hafanyi vizuri, kwa sababu huwezi ukaniambia wewe unatoa sare 11 au sare 10, huna sifa za kuwa bingwa. Yaani huo ni ukweli kabisa. Azam inabidi wao wajitathmini, wana timu nzuri ya kuchallenge Simba na Yanga wanayo, lakini wanafeli wapi? Inabidi wao wenyewe viongozi pamoja na wachezaji wajitathmini. Ujue wanatakiwa wachague moja. Kama anataka kuwa academy ya kufanya biashara, wawe huko. Watengeneze wachezaji, wauze, kwa sababu mpaka saizi ukiniambia timu ambayo inatoa wachezaji wengi nchi hii na wanafanya vizuri, asilimia kubwa ni Azam. Ukienda hizi timu za mido mido mpaka hizi timu zetu kubwa, wachezaji wengi tu wapo. Kwa hiyo mimi nina imani kama Azam uongozi utatulia, waache usiasa wao Simba na Uyanga. Kinachoumiza Azam viongozi wao ni Simba na Yanga, ndio hicho. Leo mtu yuko Azam anafanya kazi Azam, lakini akikutana na Simba au na Yanga inataka ubingwa, kiongozi anabadilika, anataka timu yake pendwa ichukue. Sasa hawawezi kufika mbali. Waangalie msimu ule 2013-14 walichukuaje ubingwa na viongozi walifanya nini, wajipange. Na imani Azam ana timu nzuri ya kuchallenge, kwa sababu hata kimataifa mwaka jana Azam kafanya vizuri. Tukiongea timu za nne za Tanzania zilizofanya vizuri, Azam alikuwepo, kakusanya alama 9 ambazo mimi nimezishindwa mwananchi. Huyo mtani wangu ndo kabisa akashika sijui kapata pointi 5 huko za kubumba bumba. Kwa hiyo na imani viongozi wao kama watajitathmini watakaa vizuri, kwamba warudi nyuma, yani warudi waangalie 2013-14 walichukuaje ubingwa. Azam ana timu nzuri ya kuchallenge ubingwa kwa sababu wachezaji quality anazo. Shida yao ni hizi timu za kati na hizi timu za chini zinawasumbua sana. Kwa hiyo ukiniuliza swala la Azam, na imani Azam wanajiumiza wenyewe kwa sababu viongozi wanaoiongoza Azam wana usimba na uyanga. Hiyo ni ukweli kabisa. Tena sasa hivi ndio kidogo tunaona kabisa kwamba Azam na Simba kuna mechi, lakini zamani ilikuwa hamna mechi. Azam ilikuwa mechi yake ni ya Yanga tu. Akikutana na Yanga na kaza anafanya nini, akikutana na mtani wetu alikuwa anapigwa, shai kupigwa mara 5 mfululizo, mpaka sisi tukamwambia sasa, wewe huna sifa za kuwa bingwa, kwa sababu kama mmoja tu anakupiga mara 5 mara 6 msimu mmoja, wewe umekutana sijui Muungano kapigwa, Mapinduzi kapigwa, sijui Ngao kapigwa kila ya jamii. Tunaiomba wananchi iwe hata kesho. Tunataka tuwaonyeshe kwamba sisi mwaka jana tulikanyaga suruali yetu, msimu huu tunarudi wananchi. Kwa kikosi kile cha kina Bakari Msimu, Kevin Nasho, Kagoma, tukutane tarehe 12 mapema tu, dakika 45 pale shughuli imekwisha.
Tunashangilia wananchi tu. Mimi nakwambia kweli ndugu yangu, Yanga wana player wa hatari, yaani wale wakina Maxi na hizi nyama zilizoongezewa wakina Alani Okello, Jobu sasa kaletewa mtu kwamba nafasi moja goli. Wakisimama wale striker wawili, naangalia mabeki wa nchi hizi wa hizi timu nyingine wanasimama, yule striker yule mwamba kakupigia goli misimu miwili goli karibia 50, yule bwana goli 25 msimu ule, msimu wa juzi, msimu jana huu tuliomchukua ulioisha kapiga goli 20 plus na assist sijui 5 sijui 4. Top striker tumemleta striker wa mabao
Benzema.
Shehe, sio striker wa kusubiria. Mchezaji anapewa mpira, apewi muda. Mchezaji wa mpira anatakiwa apewe mpira acheze. Mchezaji afanye majaribio. Tumeona wenzetu juzi kwa wanafanya majaribio. Wachezaji wenyewe wanataka watatu. Mmoja wanamuita Osman Day, washasajili. Wanamuita nani? Victor Osimhen. Ndio yule.
Seka
Mita moja anapiga mnazi. Hawa wanataka lawama hawa. Hawa wanataka lawama. Na hatutaki kusikia lawama. Fulani anaharibu ligi, fulani ana timu 10. Sasa hivi tumeamua tuingie front tufanye vizuri. Kwa hiyo sisi wananchi tupo tayari kukutana na Simba hata kesho. Leo tarehe 20 ngapi leo? Leo 27. Leo 27. Wakazurura huko Rwanda walikoenda. Tunawahitaji tarehe 12 kwa sababu Yanga tuko tayari kumpiga Simba kama ngoma trip hii.
Bana shukuru sana.